Hello Nuhu Online TV, na leo kuna taarifa moja hivi ambayo inahusu Pi Network. Sawa, kuna watu wanasema kwamba italistiwa kwa dola 300,000, na hao tunaweza kusema kwamba hao hawana elimu ya cryptocurrency na hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kufanya kwamba Pi ikalistiwa kwa dola 300,000. Yaani hapo maana yake mtu kwamba amekaa anategemea Pi moja itakuwa dola 300,000. Yaani maana yake kitanzania kama milioni 800 hivi, ni kitu ambacho hakiwezekani. Wako wanajidai kwamba hata Bitcoin kwamba ilianzishwa hivyo, lakini ni kitu ambacho hawajui. Bitcoin haikuanzishwa kama hivi ambavyo watu wanapewa bure tu. Ilikuwa inafanyiwa mining ambayo inafanyiwa na makompyuta makubwa sana, ndipo ikaweza kuingia sokoni, na iliingia sokoni ikiwa na thamani ya dola 0.05 mwaka 2009 hiyo kuingia sokoni. Na kitu ambacho nakumbuka kwamba kwenye Pi Network walikuwa wanasema kwamba mtu ataweza kununua bidhaa kwa kutumia Pi Network. Sasa kwa wale ambao wamesoma cryptocurrency, kwa nini ije kulistiwa kwenye Binance au KuCoin au wallet yoyote kama inajitegemea? Hayo ni maswali ambayo ninaweza nikakuuliza wewe. Cha muhimu sasa kusubscribe channel hii ya Nuhu Online TV, kwa sababu kila nitapokuwa nimeupload video, wewe ndio utakayekuwa wa kwanza kupata video na utapata news nzuri sana ambazo nitakuwa nikizitoa pande zote ambazo wewe upo. Pi Network haiwezi kulistiwa kwa dola 300,000. Piga ua, garagaza, weka maji, mwagia maji yaliyochemka, hicho kitu huwa hakiwezekani kwa sababu token yoyote inapolistiwa, ziko token nyingi sana ambazo zimelistiwa kwenye Binance, KuCoin, kwenye Oxy, zote zilizolistiwa hakuna kitu chochote, yani hakuna token yoyote itakayokuja sawa ikazidi Bitcoin. Naomba unisikilize vizuri sana, hicho kitu hakipo. Bitcoin ndiyo crypto mama na ina dola 97,000 ndani ya miaka 15, na inatakiwa ukumbuke kuwa, na hata kama haukumbuki kuwa, ila ujue kuwa sawa, kupanda kwa crypto yoyote inatokana na demand and supply. Na ninachohisi kabisa na ninachokijua, hii Pi Network sawa, itakapoingia tu sokoni lazima idump. Kudampu maana yake itashuka. Itashuka kwa sababu hii, itapoingia tu watu wataenda kuiuza, na wakienda kuiuza lazima ishuke thamani. Sasa kwa watu ambao walisoma cryptocurrency wanasubiri ikishuka thamani ndipo wanaenda kuinunua. Yaani sisi tumewaachia ninyi maini maini, lakini hiyo wamefanya tu kama gazeti fulani hivi kwamba mtu ana maini baadaye anakuja kupata dola. Sole na nakupa pole sana wewe ambaye kwamba unatangazia ndugu zako, unawaambia kwamba jamani, ninakwenda kuwa tajiri, naenda kununua gari, naenda kufanya biashara kubwa. Kama umeacha biashara yako, kama umeuza bidhaa zako zote, unatarajia ya kwamba Pi Network itakutoa wewe, nakupa pole sana, nakupa pole sana. Sisi ambao tuko kwenye cryptocurrency, ambao tuko tuna trade huku au tumehold kwenye Binance, yani sisi ndio tunajua ukweli kabisa, na haitakiwi kabisa kuhamasisha watu kwamba jamani, huku sasa tunaenda kuwa matajiri, tunaenda kuwa mabilionea. Mfano wako wengi sana. Kuna mtu ambaye nilikuwa nikiongea naye nikimwelekeza kuhusu masuala ya cryptocurrency, lakini baadaye aliniambia kwamba nisiongelee tena habari za Pi Network, yeye ameshaiamini. Anaitwa Amos Rutandika, mdogo wangu tu huyu, mtoto wa ba mdogo, naye pia yani ana uhakika kuwa Pi Network itakuja kumtoa kimaisha, atakuja kupata sijui bilioni 2, na hicho kitu hakipo, kwa sababu mi kaka yake nimesoma masuala ya blockchain technology and cryptocurrency. Sasa ninachokuomba, kama bado una mine Pi Network, sikuhamasishi kwamba uache, hapana, endelea, ila inatakiwa ufahamu kuwa itakwenda kulistiwa kwenye Oxy au kwenye exchange yoyote kwenye Binance, na ikishalistiwa sasa kwenye Binance pale, sawa, cha muhimu Jiunge kwenye Binance kama bado hujajiunga. Lazima uwe na kitambulisho cha NIDA cha mpiga kura au leseni ya udereva. Bonyeza linki iliyoko kwenye description hapa chini uweze kujisajili, na itakapolistiwa basi huko uweze kufaidika huko kwa kununua crypto nyingine kama Shiba Inu, Bitcoin, Ethereum, BNB. Ziko crypto nyingi sana ambazo zinaweza zikakupa utajiri sana. Nikupe hongera sana kwa wewe ambaye una Binance, na kwa wewe ambaye huna basi jiunge hapo chini kwenye comment pamoja na kwenye description. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kucomment, share hii video kwa marafiki zako wote ambao wanapenda kujifunza masuala yote ya kutengeneza pesa mtandaoni, masuala yote ya kupata pesa na biashara mbalimbali, pamoja na kufungua channel ya YouTube. Ukihitaji msaada zaidi, namba zangu nimeziweka hapa kwenye video hapa. Nadhani unaiona namba yangu, utaweza kuichukua, utanipigia ukiwa na maswali yoyote, basi utaweza kuniuliza. Nuhu Godfrey, it is not invisible Pi Network to listed to be dola 300,000. Not hicho kitu hakipo, hicho kitu hakipo. Nimegoma na nitagoma sana. Kama una maswali yoyote, basi comment hapo chini kwenye section hivi, nami nitakujibu. Asante na nikutakie siku njema.